Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Whenever you can tell a woman she's beautiful and she's never seen it or heard it in that kind of way, you know, it's gonna hit. So it's cool seeing all the girls do their little selfie, like, yes, I'm a legend, boo. And it's like, oh, okay, mission accomplished.
Kati ya vitu ambavyo hautakiwi kujutia ni pale ambapo unampoteza mtu wako wa muhimu ambaye ulikuwa naye kwenye maisha. Hautakiwi kujutia kwa sababu siku zote wanasema kwamba mara nyingi mtu hawezi akapatiwa mtihani ambao unakuwa nje ya uwezo wake, na mara nyingi unapokuwa unaona pia mitihani inaongezeka, basi jua huenda kuna neema ambayo inakuja, ndiyo maana unakutana na hiyo mitihani, ikiwezekana usiweze kufikia kule ambapo unapahitaji. Of course, kwa mara ya kwanza kabisa mimi personally nakutana na kile ambacho Rotimi amekiandika, Rotimi amekiposti, lakini pia Rotimi amekishoot kama sehemu ya video ambayo inaonesha bango kubwa la Vanessa Mdee. Nilikuwa najiuliza ni wapi ambapo amelipata hili, yani ameshuti akiwa maeneo gani? Siri bado sijapata mwafaka kamili wa juu ya hili jambo ambalo ameamua kulifanya. By the way, ni kwamba Rotimi ameweza kufanya exclusive interview na moja kati ya media kubwa ambayo siri bado hatujatambua jina lake kutokana na video ambayo ameweza kutupatia, lakini alichokifanya alikuwa anafanya conversation nao, akawa anajaribu kujibu baadhi ya maswali, lakini miongoni mwa maswali makubwa zaidi ambayo alikuwa ameulizwa ni kuhusiana na namna ambavyo ana feel pale anapoona kuna watu ambao wana appreciate kitu ambacho anakuwa amekifanya. Unaambiwa Rotimi ametokea kumpenda sana Vanessa Mdee kwa kile ambacho kinaonekana, inaonekana hili penzi limetokea kuwa penzi lenyewe bila kubabaisha, kwa sababu wakati anafanya hii exclusive interview amefikia hatua ya kuweza kumwongelea Vanessa Mdee akasema, when you see or when you found a woman who loves you, man, in front of the people, she do a lot for you. You have to stick with that girl. You have to make her be a girl of yours. Alikuwa anajaribu kumaanisha kwamba unapokutana na mrembo ama msichana ambaye anaonesha mapenzi ya kweli ama ya dhati kwako, tena inafikia hatua haogopi hata kukutangaza ama kukutaja mbele ya watu wengine, hata mbele ya vyombo vya habari. Hey man, inabidi ung'ang'anie kweli vile unavyoweza. Yalikuwa ni maneno ya Rotimi wakati anafanya hii exclusive interview. By the way, Rotimi right now hayuko tena nchini Marekani, ni sehemu ambapo tunafahamu anafanyia kazi, anaishi pia na ana project nyingi ambazo zinaendelea kule, na kama mnakumbuka pia last time alikuwa Las Vegas ambapo alikuwa anaendesha zile project za movie movie, tukamwona pia akiwa amechange eneo akatoka Las Vegas akaingia pia maeneo mengine ambapo alikuwa ameenda kwa ajili ya maonesho ya the new coming movie ambao wanasema ni Coming to America. Na nakumbuka for the last time Vanessa Mdee aliweza kufanya exclusive interview pia na moja kati ya media ambayo inapatikana hapa Tanzania, akawa ameulizwa juu ya kile ambacho alikuwa amekipost. Alikuwa ameposti moja ya picha ambayo ilikuwa inamuonesha akiwa maeneo ambayo yanaonesha ni maeneo ambayo watu huwa wanafika ma celebrity zaidi nchini Marekani, lakini pia mara nyingi watu wakiwa wameenda kule wanakuwa wameenda kwa ajili ya shooting movie show za design hiyo hapo, na Vanessa Mdee pia akawa ameshoot, lakini pia akawa amepiga hiyo picha na akaipost kwenye ukurasa wake mama zaidi wa Instagram, amini wa status. Kwa wale ambao walikuwa na namba yake nadhani walipata airtime ya kuweza kuangalia Insta story. Pia mimi sikuwa na airtime ya kuweza kufanikisha hilo ili niweze kupitia kwenye ile page, lakini pia inaonekana kwa namna ambavyo nilisikia ile exclusive interview, basi huenda pia alikuwa ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. So vyote hivi, back to the point ni kwamba Rotimi akiwa ameshatoka kule nchini Marekani ambapo alikuwa anaendelea na project zake zingine ambazo ameshaziseti tayari, amesharudi Nigeria na ni eneo ambalo yuko anaendelea na project zake zingine zaidi. Na Nimeweza kugundua kwamba yuko Nigeria kutokana na picha ambazo ameziposti, lakini pia namna ambavyo amemsupport moja kati ya wa Nigeria ambao wanategemea kuwa hapa nchini Tanzania, na at any time tunategemea kuona show ambayo tayari ameshaiandaa pale Elements. Ni moja kati ya klabu kubwa ambazo zinapatikana nchini Tanzania, of course, na ni moja pia ya maeneo ambayo mara nyingi yanatumiwa sana sana kwenye event ambazo watu wamekuwa wamezipanga. Nakumbuka pia last time Diamond Platnumz, Tiwa Savage, lakini bila kumsahau pia Wizkid waliweza kuwa na after party, yani ile ilikuwa ni kama after party ya kitajiri zaidi, waliweza kuifanya pale Elements, na walifanya hivyo mara baada ya kumaliza shughuli nzima ambazo zilikuwa zinaendelea ndani ya Wasafi Festival ambayo ilifanyika maeneo ya Posta Kijitonyama jijini Dar es Salaam. Kwa wale ambao wanapatikana Dar es Salaam, lakini pia wale ambao wanapatikana nje ya Dar es Salaam, kwa mfano kuna warembo zangu ambao wanapatikana Berlin, kuna wale ambao wanapatikana pia USA, Canada pia nimekuwa nikiona chatting zenu pia. Nadhani kwa wale ambao mlishawahi kufika Tanzania, basi hiyo eneo ama hilo eneo linaweza likawa ni eneo ambalo sio geni sana kwenu, kwa sababu limekuwa likitumika zaidi kwa ajili ya matukio kila inapoitwa leo. So kwa upande pia wa Skales anaonekana pia kwenda kuperform hapo, lakini pia atakuwa anasindikizwa na wasanii wengine kutokea Tanzania ambao bado list yao bado haijawekwa vizuri zaidi, na nikipata airtime ninaweza nikawa moja kati ya watu ambao nitawahakikishia kwamba mnaona kila ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye hiyo show. Sasa wakati Rotimi anaposti hii picha ambayo inamuonesha huyu akiwa ameposti ujio wake hapa kwetu Tanzania, ameweza kuthibitisha pia kwenye posti nyingine ambayo aliposti mara baada ya hii ambayo inamuonesha kwamba tayari yuko kule Nigeria, mara baada ya kuposti pia video ambayo inaonyesha magari ambayo yalikuwa yamepanga foleni kutokana na namna ambavyo tunaita traffic jams. Watu wanasemaga hivyo, especially wale ambao wamezoea kutumia lugha ya Kiingereza, na nadhani pia amefanya hivyo kwa sababu hajazoea kuona. Unajua Marekani mara nyingi, kwa wale ambao mnaishi huko na mna tune in hapa ndani ya HBTV, nadhani mnaweza pia mkatuambia kwa njia ya comment. Mara nyingi hatuoni traffic jams za design hiyo, yani unakaa kwenye foleni nusu saa, unaenda mpaka lisali moja bado uko kwenye foleni. Mara nyingi tunaona sana kwenye nchi za Afrika kama ambavyo pia Rotimi ametuonesha nchini mwao ya kwamba Nigeria traffic jams imekuwa ni kitu cha kawaida zaidi. Coming to Tanzania, ebana, wengine tumeshazoea, yani wameshajipangia tu safari yangu ya hapa na sehemu fulani ndani ya kilomita kama 20 ama 10 na kitu, basi sio chini ya nusu saa unatumia kwenda kufika pale, kwa sababu unaweza kukaa njiani kupata gari na kuwa ni issue nyingine kabisa ngumu. Lakini pia achana na kupata gari, unaweza ukafanikiwa pia ukaipata hiyo gari na ukaipanda on time, lakini kufika kule ikawa ni issue nyingine kutokana pia na namna ambavyo tumekutana na hizi traffic jams njiani kwetu. So ni jambo la kawaida kwa Afrika. Watu wanakuambia tumezoea shida, hakuna anayezoea shida, lakini no way out cause tunakuwa hatuna njia nyingine ambayo tunaweza tukafanya. So Rotimi, he has assured us ya kwamba yuko tayari nchini Nigeria na tayari yuko pale kuendeleza mambo mengine, and he is very proud of that. Kitu kimoja ambacho mimi nimekipenda kwenye hii couple ni kwamba ni couple ambayo haina mbwembwe sana mitandaoni. Ukiangalia Vanessa Mdee mara nyingi huwa huwezi ukaona na posti posti sana picha za Rotimi kwenye akaunti yake ya Instagram. Labda huenda ni kwa sababu penzi ndo limeanza, lakini mara nyingi nimeona pia kwa upande wa Rotimi hayuko hivyo, ila tu ni kwamba huwa wana share zile moments ambazo wanakuwa wamekutana nazo na wameenjoy. Unajua siku zote wanakuambia kwamba furaha hugeuka tiba kwenye kila aina ya jambo ambalo tunakutana nalo. So kwa upande wa Rotimi nakumbuka kwa mara ya kwanza nafahamu kwamba huenda ni couple nzuri baina ya yeye pamoja na Vanessa Mdee. Ni kipindi ambapo walikuwa kule nchini Marekani. Walikuwa kwenye moja kati ya fukwe za bahari ambapo walikuwa wana enjoy maisha. So alichokifanya kwa upande wa Rotimi, aliweza kuposti akiwa anavuta shisha, lakini pia pembezoni inaonekana miguu ya mrembo ambaye alikadiriwa kuwa mrembo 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 mwenye ngozi fulani hivi ya Iza kwetu, unajua ki Afrika Afrika zaidi. So watu kwa tunajiuliza ni nani, lakini kuja kushtuka ni pale ambapo Vanessa Mdee naye aliweza kuweka caption ambayo inaonyesha the same spelling, yani alispell vile vile ambavyo upande wa Rotimi pia ulikuwa umefanya. So akawa ameandika pia mambo ambayo yalikuwa yanaendana na yale, na tukawa tumegundua kwamba basi kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya hawa watu wawili. Na kwa mara ya mwisho pia ni kwamba Vanessa Mdee aliweza kuposti picha ambayo alikuwa amekaa pembezoni mwa kioo, na alipoweza kuposti ile picha akawa anajiona yeye kwenye ile picha.
Whenever you can tell a woman she's beautiful and she's never seen it or heard it in that kind of way, it's gonna hit. So it's cool seeing all the girls do their little selfie, like, yes, I'm a legend though.
So ilikuwa ni moja kati ya picha ambayo pia ilileta fununu za mahusiano baina ya Vanessa Mdee pamoja na Rotimi, kwa sababu Rotimi alienda kwenye ile picha kwenye upande wa comment akawa amecomment bila kuandika maneno yoyote yale, ila tu aliweka emoji zile ambazo tunazitumia kwenye ukurasa wa Instagram kwa wale ambao mnatumia smartphone kubwa kubwa ambao umebahatika pia kuwa na zile emoji.
And it's like, oh, okay, mission accomplished. Whenever you can tell a woman she's beautiful and she's never seen it or heard it in that kind of way, it's gonna hit.
So akawa ameweka emoji za aina mbili, emoji ya mwanaume na emoji ya mwanamke, akawa amemalizia na neno love na akaweka pia jicho like love I saw you.
So it's cool seeing all the girls do their little selfie, like, yes, I'm a legend though. And it's like, oh, okay, mission accomplished.
So ilikuwa ni moja kati ya moment ambazo zinatukumbusha namna ambavyo Vanessa Mdee pamoja na Rotimi walikuwa wanayaanza mapenzi, lakini pia naona sasa hivi wanazidi kuyadumisha. Mimi personally naweza nikasema kwamba bwana Rotimi, you got a good baby girl. Vanessa Mdee ni moja kati ya warembo ambao wanajitambua, lakini pia she is too lovely.
Whenever you can tell a woman she's beautiful and she's never seen it or heard it in that kind of way, it's gonna hit.
Kwa pande pia wa Vanessa Mdee, I don't know about Rotimi, lakini all in all mimi nikutakia relation njema, couple njema, na ni time ambayo ningetamani kuona mnafikia mpaka hatua ya kuingia kwenye maisha halisi sasa, ikiwezekana mtupatie hata baby girl ama baby boy.
So it's cool seeing all the girls do their little selfie, like, yes, I'm a legend though. And it's like, oh, okay, mission accomplished.
Has_billion, that is my name, na nitaendelea kusogezea kila update ambayo itakuwa inajitokeza Tanzania. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu hii ya HBTV kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. I'm out.
Whenever you can tell a woman she's beautiful and she's never seen it or heard it in that kind of way, it's gonna hit. So it's cool seeing all the girls do their little selfie, like, yes, I'm a legend though. And it's like, oh, okay, mission accomplished.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.